Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'atina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun walau kariha alkafirun. Amma ba'd. Inna Allaha ahalla an-nikah wa harrama as-sifaha wa aw'ada adhaba alim alayhi. Wa qala ta'ala ba'da billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha an-nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل شانه ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء السبيل. وقال أيضا جل شانه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين وجعلنا من المتطهرين وجعلنا من عبادك الصalihin. آمين آمين آمين. ويقول طه صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني إلى أن آخر. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون. يقول جل شانه أيضا وآتوا نساء صدقاتهن نحلة فإن طبنا لكم عن شيء نفسا فكلوه هنيئا مريئا. تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك فوز عظيم. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. رواه الإمام بيهقي. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Amma ba'd, ndugu zangu katika iman, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na amani kiongozi wa daraja Bwana mkubwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Mola ambaye kwa uwezo wake na kwa kudura zake amejalia tumekutana tena katika jalasati zetu hizi za kheri, kwani ni kheri kukumbushana kuliko kukaa tu bila kukumbushana. Ama baada ya hayo, nimehusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, katika mujtama wa Uislamu ama wa Waislamu au katika kongamano lolote, utakaposikia khatibu ama shekhe ama mwalimu ama kiongozi yeyote wa Uislamu atakapoanza moja kwa moja katika himdi yake ama hutuba yake, akianza namna tulivyoanza maudhui yetu hini, kila mmoja akili yake huringi kwamba kuna tukio fulani, kama si sasa ni sasa hivi litajiri. Na ukweli wa mambo ni kwamba tukio hilo, ndugu zangu katika iman, ndani ya msikiti wetu huu tukio hili halipo leo, ila tunazungumzia vitu ambavyo kwamba vinafungamana na tukio kama hili. Tukio lenyewe ni ndoa, na hapa hatuna ndoa leo, bali tunazungumza yote ambayo kwamba yana mfungamano na hii ndoa. Muda ule ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kiundani sisi wanaume ambao kwamba tumeoa na sisi ambao kwamba tunajitayarisha kuoa na sisi ambao kwamba tupo mbioni tunafikiria labda kesho, kesho kutwa, mwezi ujao, mwezi unaokuja baada ya mwezi ujao, labda mwaka ujao, labda kuna wengine washaingia ndani ya hiyo ndoa. Sasa yale yanayofungamana katika ndoa ndio ambayo kwamba tumepanga kuyazungumza baina ya waliooana wawili, baina ya hawa ambao kwamba wanaoa, pengine muoaji na muolewa. Haya ndio ambayo kwamba leo tutayabeba katika maudhui yetu, na tuende moja kwa moja tuweze kumwangalia na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi anaongea na vipi Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza. Katika kauli ambayo kwamba tumeifungulia, Allah subhanahu wa ta'ala anatuita tena, anawaita watu wote, hakuchagua pote kuambia watu fulani, bali alianza kwa kauli akisema, ya hayu annasu, e nyinyi watu, taqu rabbakum, muogopeni mola wenu. Hili ni tamko wanatamkiwa watu wote, muogopeni Mwenyezi Mungu mola wenu, mola ambaye kwamba amewaumba kwa nafsi moja tu ya Adam, na baada ya nafsi hiyo yeye nafsi akajalia Allah subhanahu wa ta'ala akaiumbia mwenza wake Hawa, na baada ya kuumbwa Hawa basi kikajazwa kizazi hicho, waume na wake, tukawa wengi mpaka leo hii ni wenye kukutana namna hii. Kisha vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatuita tena ndani ya Qur'an, kujazana kwetu katika huu ulimwengu, tujazane kwa njia iliyokuwa sahihi, tusijae kwa njia ya mapotepote na njia ya ulaghai ulaghai na njia ambayo kwamba haipendi Allah subhanahu wa ta'ala. Hina qala, zama aliposema, wala taqrabu zina, na wala msikurubie zina, innahu kana fahishatan wasaa sabila, hakika zina ni uchafu na ni njia mbaya. Hivyo tutosheke na maneno hayo tu kwamba zina ni uchafu na ni njia mbaya, na huo uchafu unapelekea mpaka kuna na maradhi. Tusiingie kule, bali turudi moja kwa moja katika malengo yetu ambayo kwamba tumesema tunataka kuambiana au kukumbushana leo. Waqala aidan jalla shanu, na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ni ambayo kwamba inafuata ndo aya ambayo kwamba mimi na wewe ndani ya ndoa inatuumiza zaidi. Mimi na wewe tunaishi tukiwa tunakwepa kwepa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zama Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Yeyote ambaye kwamba atafunga ndoa ina maana anaamini, ina maana moja kwa moja anifuata suna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pale yeye yuko moja kwa moja kutaka kuingia ndani ya iman, kwa sababu haowi ila anayeoa huwa ana imani. Sikumchukua kuja kuishi naye bibi, hapana. Haowi ila anayeoa ana imani. Yaqulu jalla shanu, Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na mukiongea muongee ukweli. Kwa kufanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, mtatengezewa mambo yenu. Ukiziona ndoa zetu zinakuwa zina shida, ima mama au ima mume ni mdanganyifu au ima mke ni mdanganyifu. Yaani tuko sote tuko katika drama, sote ni wasanii, huyu anamdanganya huyu na huyu anamdanganya huyu. Unafikiria kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala asitutengezee mambo yetu? Ni kwa sababu sisi ni wasanii kwa njia moja au njia nyingine. Sisi tunadanganyana, tunadhihirisha kwa unje yetu kwamba sisi ni watu tunapendana katika ndoa yetu, lakini kiundani wetu sisi ni wenye kudanganyana na hatuna tunamdanganya isipokuwa tunadanganya nafsi zetu, kwa sababu tunajidanganya wenyewe. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza tuwe wa kweli, kwa sababu tutakapokuwa wa kweli atatutengezea mambo yetu. Tukiwa wa kweli, Allah subhanahu wa ta'ala atatengeza mambo yetu. Yuslih lakum a'malakum, atawatengezeni mambo yenu. Na si hilo tu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na akishafanya hivyo Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu. Waman yutii llaha wa rasula, ama yule ambaye kwamba atamtii Mwenyezi Mungu na mtume, faqad faza fawzan adhima, atakuwa amefaulu kufaulu kukubwa. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, mtume anasema annikahu min sunnati, huku kuoana hiyo ndoa ni miongoni mwa suna zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si njoo tukae, si kuiba vimada, si kuingilia na kuvunjavunja ndoa za watu, si kuingilia na kufanya Utotoraji wowote wa aina nyingine, bali Mtume amesema annikahu, ndoa, min sunnati, ni katika suna zangu, si kuruka majoka kama wenyewe wanavyosema, si kuwa na mipango ya kando, si hivi, si kuwa labda ukaoe siri, labda ufanye nini. Hapana. Inavyotambulika hapa, Bwana Mtume anaitangaza moja kwa moja akisema ndoa ni katika suna zangu, basi yule ambaye kwamba atazikataa suna zangu siye katika mimi. Na ndoa ni suna za wacha Mungu, ni suna ya manabii. Hayo yote mpaka mwisho itakaposomwa hivi ni maneno anahusiwa na anaelezewa bwana harusi maneno kama haya. Tukiingia katika maudhui yetu, ndugu zangu katika imani wanaume na ndugu zangu katika imani wanawake, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya aya namba 4 ndani ya surati Nisa, muda aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, na muwapatie na wapeeni wanawake mahari yao, na wapeeni wanawake mahari yao. Ndugu zangu katika iman, mpaka leo hii utashangaa kunayo mila labda na desturi labda, eti leo mimi ama mwingine ameoa, lakini mahari yake yale yabaki mpaka labda yaje yalipwe ni watoto wake au wajukuu. Mila kama hizi ni mila mbaya na desturi mbovu. Hivi inawezekana vipi uingie kwenye hoteli alafu ule pale baadaye waje walipe labda vitukuu au wajukuu? Inaingia kwenye akili? Ndugu zangu katika iman, tulipe mahari. Kwani ni aibu iliyoje siku ambayo kwamba watu wanataka kukuzika, jeneza limewekwa pale, watu wanauliza nani anamdai marehemu. Baba mkweo anasimama anasema, nimeambiwa, nimekonyezewa kwamba hajalipa mahari huyu. Hivi unafikiria utakutana naye vipi Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kwamba umejidhihirisha mbele ya watu umeoa, kisha ukakaa labda miaka 30 au 25 na mtoto wa watu, kutoka siku ya kwanza mpaka siku unakufa, miaka yote hiyo hujampea mahari yake. Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza wa atu nisa, na muwapee, na muwapee ni amri hii, ni kuwapee ni amri, na wapeeni wanawake mahari yao. Haya maneno haya kwa kuyachambua au kulizungumza jambo hili linataka muda mrefu zaidi. Kama ukiangalia katika kitabu ambacho kwamba kinazungumzia vitu kama hivi katika Sunna ni Tirmidhi, ndani ya mlango mahari ya wanawake, ndani ya mlango kuwapea mahari wanawake. Haya mambo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyahimiza na alikiyazungumza na kuwahusia maswahaba daily kwamba lazima wafanye vitu kama hivi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kati ya masiku ambayo kwamba alikwenda kuyahimiza mambo kama haya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapatwa anazungumza kwamba hadathana Shuaibata bin Asim bin Ubaidillah qala sami'tu Abdullah bin Amir bin Rabi'a an abihi an imra'ata min bani Zarata tazawwajat ala na'laini faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke mwenyewe lazima aolewe kwa ridhaa yake, ndugu zangu katika imani. Asema amenihadithia, imekuja ametuhadithia, akatuhadithia, akatuhadithia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna inavyopokewa kwamba ameolewa mwanamke kutokana na ukoo wa Bani Fazarata. Mwanamke huyu aliolewa kwa ajili ya viatu viwili tu, aliridhia kuolewa kwa pea ya viatu tu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akauliza, aradhiti min nafsiki wa maliki bin alaini, hivi umeridhika kwa nafsi yako na mali yako? Umeridhika kwa nafsi yako na mali yako kuolewa kwa dhamana ya ndala hizi mbili au viatu hivi viwili? Qalat naam, akasema yule mwanamke ndiyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaidhinisha haya ni sawa na aolewe. Hadithi hii katika mlango huo ama katika bab, katika mlango huo pia imekuja imekubaliwa na Aba Huraira. Aba Huraira amehadithia, wa Sahal bin Sa'id amehadithia, wa Abi Sa'idi wa Anas wa Aisha wa Jabir. Hawa wote tunaambiwa wote ambao kwamba tunatajiana wote hawa Hadithia na wanaafikiana wanawazuoni wa kisheria, wanawazuoni ambao kwamba wanazungumzia mambo haya yote wameafikiana kwamba mwanamke lazima apewe mahari yake. Vile vile kwa mwenye kutaka kusoma au kwa mwenye kutaka kuipitia hukumu kama hii, ni aende akaangalia milango ambayo kwamba mingi tu katika Sunan Ibn Majah hadithi namba 5126. Hapa atajisomea na ataona vipi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili amelihimiza. Na vile vile nenda ukaangalie katika Sunan Ibn Majah hadithi namba 1963, pia utampata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza na kuyaimiza mambo kama haya. Lazima wanawake wapewe mahari yao, lazima wapewe mahari yao. Tena yapeeni mahari kama hayo kama njia ya kwamba mnawapea sadaka, kwa sababu mahari, ndugu yangu katika imani, ni sehemu baadhi ambayo kwamba unailipia katika kiwiliwili cha Muislamu, ni dhamana kama zawadi unaipeana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja sahaba miongoni mwa masahaba anataka kuoa, akamuuliza una hazina gani yenye unataka kuoa? Mpaka unataka kuoa umepanga nini? Una hazina gani? Akasema sina lolote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza labda una pesa ngapi? Akasema sina chochote. Je, labda ring au kapete, pete tu ya chuma, pete tu ya chuma unayo? Akasema pia sina. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, na je, una kipi kutokamana na Qur'ani umehifadhi? Akasema ndiyo, nina kiasi kichache kutokamana na Qur'ani nimehifadhi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi kwa ajili ya hicho ambacho kwamba umekihifadhi, nenda ukamfundishe kwa moyo wako wote, mfundishe, na haya ndio yatakuwa mahari. Kule mwingine anaolewa mahari ni ndala, kule mwingine anaolewa mahari ni kitu fulani. Kwa hiyo tujue kwamba mahari ni ridhaa, wanawazuoni wanatuambia ni ridhaa ya kile ambacho kwamba atakiridhia bibi harusi. Hapa napenda kufunguka kitu, ndugu zangu katika imani, kuna utofauti wa mali na mahari. Mali ni vitu ambavyo kwamba labda wanavizungumza wazazi, mikaja, mwamvuli, sijui nini, sijui vile vyote wanavyovitaja. Baadaye wazazi tunapata jukumu kubwa. Sisi hatujali kwamba mtoto wetu kapewa mahari wala hakupewa mahari, sisi tunachukua tu mali, na hapa Allah atakwenda kutuuliza siku ambayo kwamba tutakutana naye. Aya inaendelea, Bwana Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, fa in tubna lakum an shay'in minhu nafasa fakuluhu hani'an maria, basi kama watawagawaieni, kama watawapea hao wanawake kutokamana na haya mali au haya mahari ambayo kwamba mmewapea kwa ridhaa zao, basi kuleni tena kwa mafanikio, kwa kufurahia, wala msifanye kama ambayo kwamba mnafuja. Ndugu zangu, jambo la mahari na kuyaruka mahari, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza akizungumza, anasema ya kwamba tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yutii llaha wa rasulahu, na yule ambaye kwamba atamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Mwenyezi Mungu atamwingiza katika pepo inayopita mito ndani yake, khalidina fiha dhalika alfawzu adhim, wataishi humo katika pepo na huko ndo kufaulu kukubwa. Ila waman yasi llaha wa rasula, yule ambaye kwamba atamwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, wayataada hududahu, alafu akaikwepa ama akakataa kufuata mipaka na maagizo yake, yudkhiluhu nara, ataingizwa katika moto mtu huyo, khalidan fiha, ataishi humo katika moto. Walahum adhabun muhin, ama walahu adhabun muhin, na anayo adhabu ya kufedhehesha. Ndugu zangu katika imani, tafadhali tafadhali tuhimizane na tuambiane na tukumbushane kulipa mahari. Sisi tuko mstari wa mbele kwa kutojali, ndugu zangu. Sisi tuko katika mstari wa mbele kwa kutojali, kwa sababu utakuambia, utahonga kila aina ya kuhonga zama hujampata, lakini ukija ukimtia mkononi kwa ridhaa yake, akisema amekubali, ukimuoa ndo kila kitu umezika katika kaburi la sahau. Ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini. Allah anasema enyi mlioamini, la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, hamjahalalishiwa, si vizuri kwenu kuwarithi wanawake kwa ujeuri, kwamba umempata basi utamwendesha vile ambavyo kwamba unataka, Wala ta'dhuluhunna, wala msiwazuilie kuolewa baada ya kwamba nyie mmewachoka. La mwanzo, hatufai kuwarithi kwa nguvu au kwa ujeuri, hao wanawake ni haki zao. La pili, hatufai kuwazuia, kuwafunga wakati sisi kama tumewachoka kwamba wanataka kuolewa, sisi tukawazuia, hatufai. Litadhhaba alaihin litadhhabu bibadhi ma ataitumuhunna, ama kwa kutaka kuwapokonya, wala haturuhusiwi kuwapokonya vile vitu ambavyo kwamba tumewapea. Illa an yaatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa kama watakuwa wameleta au wamekuja na uharibifu au na uchafu uliokuwa wazi. Waashiruhunna bilmaruf, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza akisema, naishi nao kwa wema hao wanawake. Fa in karihtumuhunna, basi ikiwa mtakuwa mmewachoka, ikiwa itakuwa nyinyi mnawachukia, basi msiwaache. Faasa an takrahu shay'an, huenda mkachukia kitu. Wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na Mwenyezi Mungu akawa ametia kheri nyingi. Hivyo hapa tuhusiane kwa subra, kisha tuhakikishe tunalipa mahari, alafu tuhakikishe tunaishi nao wake zetu kwa njia zilizokuwa nzuri, tukae nao kwa njia zilizokuwa nzuri, kwani mke humjui mpaka ile siku utamuingiza ndani ya nyumba mkioana, na wewe mke nawe humjui mume mpaka ile siku ambayo kwamba ndio siku ya kwanza mkioana. Kuanzia pale safari ndio mtaanza kujuana. Ndugu zangu katika imani, tuishi kwa namna ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka, na tuishi kutokamana na mafunzo na maamrisho namna ambavyo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza. Wallahi kila kitu kwetu kitakuwa kipo sawa. Yaqulu Taha al-Amin, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa umma huu na mwalimu anayezichunga na kuziendesha hizi ndoa zetu namna ambavyo kwamba zinafaa kwenda kama alivyoishi yeye ndani ya ndoa. Bwana Mtume anasema katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Imamu Baihaqi, Bwana Mtume anasema inna Allaha yuhibbu, hakika Mwenyezi Mungu anapenda, idha amila ahadukum amala, zama anapofanya mmoja wenu jambo, an yutqina, jambo hili alifanye kwa uzuri. Isiwe wewe utakuwa mbaya but ukalazimisha mwanamke awe mzuri kwako. Usiwe wewe mwanamke utakuwa mbaya ukataka kulazimisha mwanamume awe mzuri kwako. Ndugu zangu katika iman, tumsome Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa mzuri kwa wakeze. Ndugu zangu katika iman, tujaribu kusikiliza na kuyapata tuweze kuangalia maisha ya Mtume na wakeze. Bwana Mtume anasema inna Allaha yuhibbu, hakika Mwenyezi Mungu yuwapenda, idha amila ahadukum amala, zama anapofanya jambo mmoja wenu, an yutqina, basi alifanye kwa uzuri. Ndani ya ndoa, katika kila sekta unatakikana jambo ulifanye kwa uzuri. Kununua uhakikishe utanunua kwa uzuri. Kama ni kupeana chakula ndani ya nyumba upeane kwa uzuri. Kama ni mahitaji yote ya bibi inatakana uyapeane kwa uzuri. Vile vile katika kuihudumia chumba au nyumba yako au faragha yako wewe na bibi yako pia nayo uifanye kwa uzuri. Haya ni maneno ya Bwana Mtume na imepokewa na Imamu Baihaqi. Wa an Ali radhiyallahu anhu qal, na vile vile hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ali radhiya Allah imwende naye anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema khairukum, bora wenu, khairukum li ahli, ni yule alokuwa bora kwa mkewe au kwa wakeze. Mtu bora ni yule ambaye kwamba ni bora kwa mkewe. Usiwe bora kwa kimada ukija kwako nyumbani umekasirika. Na wewe mwanamke usiwe bora kwa watu nje, kwamba unajipamba ukienda nje, lakini mbele ya mumeo unakuwa vile vile mchafu. Huruhusiwi kuwa hivi. Pia tutamsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile anavyotufundisha, anasema mbora wenu ni yule alokuwa bora kwa mkewe. Si unacheka nje, lakini ukija ndani ya nyumba wewe simba. Unacheka nje, ukija hapa uko simba. Hata ndani ya kwenda kukidhiana haja pia unataka uwe military, kwa sababu wapo wamama au wapo watoto wa kike mpaka leo hii kulipata tabasamu baina yake na mumeo wakiwa faragha ni ngumu.
Mume anakuwa wa hasira mpaka wanapopita katika zile haja za kindoa, bado mume amenuna tu vile vile. Hata wanajeshi hucheka bwana, hata Air Force utabasamu, hata wanyama wa hali gani wana furaha, huonyesha sura zao kifuraha. Itakuwa wewe na mwendani wako ambaye kwamba mlitafutana siku nyingi na ukapewa mikononi, bado unakuwa na hasira mpaka katika kitanda. Subhanallah. Bwana Mtume basi anatuambia hakika yeye Mwenyezi Mungu anapenda zama mkifanya jambo mulifanye kwa uzuri, mulifanye kwa utendeti, mulifanye kwa ustadi wa hali ya juu. Vile vile Bwana Mtume anasema mbora wenu ni yule mbora kwa mkewe, ama ni yule mbora kwa wakezi. Alafu Bwana Mtume anasema wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora kwenu na ni mbora kwa wake zangu. Hadithi hii imepokewa na Ibn Asakir. Vile vile mapokezi ambayo kwamba hadithi imetokamana na Ibn Mas'ud radhiya Allah imwangame, anasema Ibn Mas'ud, ad-dunya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya kulliha mataa, dunia yote ni starehe. Hii ni dunia unayoiona yote ni starehe. Wa khairu mata'i dunia, na bora ya starehe ya dunia almar'atu saliha, ni mke mwema. Na bora ya starehe yenyewe katika hii dunia ni mke mwema. Sasa vipi nitalia mke mwema wakati mimi mwenyewe si mwema? Vipi nitalia mwema wakati mimi si mwema? Hadithi hii imepokewa na Imamu Nasai. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza tu ya kwamba wale wazuri watakwenda kwa wazuri na wale wacha Mungu watakwenda kwa wacha Mungu, ama wanaomtaja Allah sana watapata hivyo, malipo yanakwenda hivyo. Ndugu zangu, haowi mzinifu isipokuwa uoa mzinifu mwingine. Na hili la kwamba huyu ni mzinifu lakini akaolewe na asokuwa mzinifu, basi hili limeharamishwa, halipo kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye hawezi kwenda kinyume na maneno yake Allah. Vile vile hadithi ambayo kwamba imetokamana na Darda, Abu Darda radhi Allah mwangame, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuhadithu hadithan illa tabassama, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haongei jambo ila huonekana na tabasamu. Haongei jambo ila anapofanya jambo lake, ama ila anapoongea jambo lake huwa na tabasamu. Mbele ya watu wengine huwa na tabasamu, mpaka kina Nana Aisha wanatueleza Bwana Mtume alikuwa akiwa na tabasamu. Ndugu zangu katika iman, vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza hawa wanawake, hawa watoto wa kike tuishi nao kwa wema, kama vile ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waashiruhunna bilma'ruf, na ishi nao kwa wema, ishini nao wanawake kwa wema, musiishi nao kana kwamba wao ni wafungwa. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoeleza katika hadithi iliyotokamana na Ibn Abbas. Bwana Mtume anasema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema lilmar'ati sitrani, hakika wanawake hawa watoto wa kike wana stara mbili. Alqabru, stara yake ya mwanzo ni kaburi, wazauj, alafu stara ya pili ni mume wake. Sasa leo inakwenda kushangaza, laiti utawapata hatuwaowi sisi, hatuwaowi, tunawachezea tu. Ukiangalia katika mujtama umejaa masingo madha, ukiangalia katika mujtama watu wamejaa wengi wasiokuwa na wake, wamejaa wengi wasiokuwa na waume. Je, wanayo stara? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Ibn Adi, Bwana Mtume anasema wanawake au mwanamke sitarani, wako na stara mbili. Stara ya mwanzo ni kaburi, ambayo ni by order kwa mwanamume mpaka kwa mwanamke. Stara ya pili ni mmewe. Je, kahana mme? Ndugu zangu, tuishi nao kwa wema wanawake. Vile vile hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ibn Abbas, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyotupenda na namna anavyotaka sisi sote tuwe wema mpaka mbele yake siku ambayo kwamba tutakwenda kukutana naye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema lau anna ahadukum, laiti mmoja wenu, idha arada an yatiya ahlahu, zama anapotaka kuundama na mkewe, zama anapotaka kumwendea mkewe, faqala, na akasema bismillah, akaanza na neno bismillah, zama anataka kumwingia mkewe, zama anataka kuundama na mkewe, alafu akatamka tamko hili bismillah.
Bismillahi allahumma majanibna shaitan wa janibi shaitan ma razaktana. Akaisoma hii ni dua yule ambaye kwamba lau mmoja wenu atakuwa zama anataka kumwingia mkewe akasema bismillahi allahumma janibna shaitan wa janibi shaitan ma razaktana. Mmoja wenu laiti atatamka maneno kama haya. Hebu kwanza tuanze kuulizana, je, wakati ule wewe unaweza tamka maneno haya? Umekuja uko cheme kama wenyewe mnavyosema, umekuja umelewa, umekuja unanuka tembo mpaka unafanya kubebwa, umekuja kwanza una hasira, hauko katika kwa ile mood, wala mwenzako hujamwandaa wala yani unakwenda kudanda kama unadandia roli. Tunawakosea watoto wa kike, tunawaendea vibaya watoto wa kike. Haya ni maneno tu tuambiane. Ikiwa wao labda kabla ya ndoa hupelekwa kwenye mafunzo, basi sisi tunataka semina. Lazima tupelekwe semina kwa sababu tunawakosea sana na wako kimya, hawaongei. Haya ni maneno saa zote lazima tukae kidete tuambiane, tunawakosea sana. Laiti mmoja wenu zama anataka kuundama na mkewe na akasema hivi, bismillahi allahumma janibna shaitan, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma janibna shaitan, e Mwenyezi Mungu tulinde na shaitan, wajanibi shaitani ma razaktana, na utulindie dhidi ya shaitan hiki ambacho kwamba utaturuzuku. Bwana Mtume anaendelea akisema, fa innahu in yuqdir bainahuma walad, laiti wao wawili, basi hao wawili kama watakadiriwa mtoto fi dhalika alwaqti, muda huo, lam yadhuruhu shaitanu abada, huyo mtoto hatodarwa wala hatokurubiwa na shaitani maisha yake yote mpaka afe hivyo hivyo. Sasa hebu twende hawa wetu, na wewe mwenyewe jisome, vipi unakwenda kumwendea mkeo. Ni ukweli, tutuambiane tu. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, imamul aimma, imamu wa umma wote wa Kiislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza tu uzuri katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na mkewe na Aisha. Na Aisha anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema laisa ahadun min ummati ba'ulu, hatakuwepo mmoja wenu katika umati wangu, hatotokea mmoja wenu katika umati wangu yule ambaye kwamba atawatunza watoto wa kike watatu, yule ambaye kwamba atajitokeza kuwatunza watoto wa kike watatu kwa uzuri. Pengine ameoa wa mwanzo vizuri, akaongeza wa pili akakaa naye vizuri, akaongeza watatu, ana wake watatu akawachunga vizuri kwa njia ya mwanzo, au thalatha akhwati, au madada watatu akawalea tu vizuri. Fayuhsinu ilayhinna, akawatendea wema hao watatu. Illa kunna lahu sitran minan nari, isipokuwa mtu huyu atastiriwa dhidi ya moto, hatoingia katika moto. Imepokewa na Imamu Baihaqi. Ndugu zangu katika imani, huyo huyo mmoja uliye naye mstiri, huyu mmoja uliye naye huwezi kumstiri, humtimizii, itakuwaje wawili na watatu? Yaqulu Taha, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza na anatueleza sisi tuliooa. Haya maneno yanatulenga sisi tuliooa. Laiti mmoja wenu, laiti ma min muslim yanzuru ila mraati, hatoangalia mwanamke, hatoangalia mwanamume Muislamu kumwangalia mwanamke, anapita akamwangalia, au wala ramqat, jicho moja, mwangalizo mmoja, amemwangalia mara moja. Thumma yakhudhu basarahu, kisha akainamisha macho yake chini. Hatoangalia mumin kumwangalia mwanamke, hatoangalia Muislamu kumwangalia mwanamke kwa mwangalio mmoja tu, alafu akageuza uso wake akainamisha macho yake chini. Illa ahdatha Allahu lahu ibadatan yajidu halawataha fi qalbihi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwaeleza ama huliongea kuwaongelesha malaika ya kwamba mja wangu huyu, mja wangu fulani, moyo wake kutokamana na ibada anazozifanya, namna zinavyomtunza mbele yake, huyu mtu anayo alama ya kwamba anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala.
Njoo kwetu sisi, walioa hawajulikani, ambao kwamba hawajaoa hawajulikani, waliolewa hawajulikani, walio ambao kwamba wanasubiri kuolewa hawajulikani, walioposwa hawajulikani. Sisi hali zetu mbange mbange bado, yaani hatujielewi. Unamuuliza mtu umeolewa, anakuambia ndiyo nimeolewa, lakini kidogo tu. Sasa hii sijui ina maana gani. Dada, vipi umeolewa? Ndiyo, lakini kiasi. Sasa unamaanisha nini? Wewe umeolewa? Nipo nipo tu, kiasi. Shekhe, umeoa? Ndiyo, lakini kiasi. Ndiyo, tunamaanisha nini? Tuweni serious ndani ya dini yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man tazawwaj, yule ambaye kwamba ataoa, faqad hafidha shatra dinihi, huyu mtu huyo ameitengeza nusu ya dini yake. Falyattaqillaha ala shatra baki, na muogope Mwenyezi Mungu katika nusu iliyobaki, toka ingie katika rehema zake na pepo yake. Ndugu zangu katika iman, vile vile tuendelee, tukiendelea tunakwenda kumaliza maliza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ya'la Shaddadi bin Aus radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi iliyotokamana na Ya'la Shaddad bin Aus radhiya Allah imwangame, imetokamana na Mtume rehma na amani zimfikie Mtume anasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kumbuka tuko ndani ya kuitunza ndoa. Kwanza tumeyazungumza mahari, alafu pili kuitunza ndoa. Kwanza tumeyazungumza mahari, alafu na kuyalipa haya mahari tunayalipia sehemu husika, na hiyo sehemu ndio ambayo kwamba tunaizungumzia sasa hivi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, kataba al-ihsana ala kulli shay, ameandika wema juu ya kila kitu. Hakika Mwenyezi Mungu ameandika hisani fauka ya kila kitu, kila kitu kina wema wake kinafanyiwa. Akaeleza Bwana Mtume akasema, faidha qataltum fa ahsinu alqatla, zama unapoua wewe mwanamme. Nafikiri tukizungumza hivi kwa hawa matured watu mukallaf wote wamenielewa namaanisha nini. Kwanza tukiingia katika topiki yetu unanielewa nimemaanisha nini. Faidha qataltum, zama unapoua, fa ahsinu alqatla, basi ua kwa uzuri, kifanyie wema unachokiua. Zama unaposhuhudika, basi kishuhudikie kwa wema hiki unachokishuhudikia. Zama unapofanya hili neno, basi fanya kwa wema hili neno ambalo kwamba unalishughulikia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha vitu kama hivi. Baada anaendelea akasema, wa idha dhabhtum fa ahsinu aldhabha, zama unapochinja basi chinja kwa uzuri. Kila kitu na mkakati wake. Unapochinja chinja kwa uzuri, unapoua ua kwa uzuri. Hapa unajua kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza hivi, waliyuwahida ahadukum shafratahu waliyuriha